Hiyo ni dini pia.
Asante. Lakini swali lingine ambalo nataka nifahamu, mara nyingi sana makanisani kwetu ukitaka kula ili kuna vigezo, masharti.
Ndio mtumishi.
Je, anaruhusiwa kula hata mtu ambaye hajaokoka?
Yule ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Kristo anasema chakula cha wana hatuwezi tukafanya nini? Sasa ni yule tu ambaye anajua kila ambacho tunazungumzia. Kila ambacho tunazungumzia hapa, mtu ambaye anaelewa kila ambacho tunazungumzia hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Na ndio maana hapa mimi somo kama hili siwezi nikapelekea watu wanywaji wa pombe au kwenye baa nikaanza kuwaelezea. Maana wao watakuwa kama Wayahudi. Wayahudi walisema nini? Tunawezaje huyu jamaa anasema nini huyu? Anatumia hivi, anatumia akili kweli? Mtu wa mwili hawezi kuelewa hiki ambacho tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Hata daktari ukimweka hapa tukaanza kuzungumza hivi anasema hivi, nyinyi mnaelewa chenye mnazungumza kweli? Watu wanakufa maradhi na mnasema ya kwamba watu wale mwili wa Kristo. Wayahudi walikuwa na hiyo issue. Na mchungaji ambaye analisha watu mara moja kwa mwaka hawezi akaruhusu hili. Bwana Yesu asifiwe. Maana sheria ziko ya kwamba sasa hivi na hivi mtu hajaoa nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwili wa Kristo, yaani tunachozungumzia ni watoto wanakufa hawakufa. Vijana wanakufa hawakufa. Na wazee. Bwana Yesu asifiwe. So long as unaweza ukagonjeka, mtoto mchanga anaweza kugonjeka. Na kama ni mtoto ambaye uelewa wake ni mdogo, wewe mzazi ombea hiki chakula, mwambie mwanangu, unapokezwa mwili wa Kristo kwa jina la Yesu. Huu mwili unafanya hii kazi. Mzazi anafanya kwa niaba ya huyu mtoto mchanga au mtoto ambaye bado anakuwa na akili yake haiko vizuri. Akifika kwenye akili ya kuelewa kinachoendelea, na unaanza kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we want them to know how to practice being in the presence of God. Yaani wafanye mazoezi ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu wakati wote, siku zote, saa zote. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtoto ambaye anashiriki meza ya Bwana na anaishi maisha haya, hautawahi muona kwamba yeye ni mwanaume na ameoa mwanaume mwingine. Amekuzwa kwa njia hiyo na anatupwa asubuhi kila wakati, yupo kwenye toba kupitia hiyo nafasi. Amefunzwa kujihoji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko tumalize kwanza, mtumishi wa Mungu, ndio tuingie kwenye maswali.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Unaona, mwenye kula huo mwili atakuwa hai.
Hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Bwana Yesu asifiwe. Anayekula chakula hicho atakuwa anafanya mazoezi ya kuishi milele. Maana itakuwaje unapika mazoezi ya kwenda mbinguni kuishi milele na hapa magonjwa ndio hayo, yaani yamefuatana hivi. Haya yakiondoka mengine yanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hebu niwaambie kuna tahadhari hapo. Mtu yeyote mwenye anafanya kwa kudanganya, hiyo nayo inampatanga mbaya zaidi. Unaweza ukajinyonga, yaani sasa ni wewe mwenyewe utajitoa. Tunaelewana? Yaani utafanya jambo fulani likusukume mpaka kama Yuda wa Iskariote. Kwenye hiyo meza ya Mungu unaposhiriki, usiwahi hata siku moja ukanena neno lolote baya juu ya mchungaji, wala kupanga mpango wowote mbaya, wala kupanga kuhusika katika dhambi yoyote. Hapa unaishi a life full of repentance, na matunda yanayotoka kwako ni matunda yapasayo nini? Toba. Kila wakati.
Ndicho Yohana anashauri watu, mzae matunda yapasayo nini? Kila wakati. Bwana nisaidie, oh, nimekosea huyu. Na tutaishi maisha ambayo tunaishi kwa kumsubiri Kristo arudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunafaa tuishi asubuhi ninatubu kila wakati? Ni kwa sababu hatujui saa wala siku atakayeonekana mwana wa Adamu. So huko ndiko kujiweka tayari. Kristo mwenyewe ametuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Yupi ambaye ataishi maisha kama haya? Chakula kikipatikana, Bwana, huu ni mwili wako, ninaomba huu mwili, hiki chakula ambacho tumeshika kwenye mikono kifanyike mwili wako, ili familia yangu pamoja nami tunapokula tupate uzima ndani ya miili yetu. Hii ni damu yako Kristo Yesu. Na hapo umehakikisha kwamba familia yote, kila mtu umemwekea condition. Waza chenye wenyewe mnatoka kutembea, waza hata na mume wako au mke wako mmeketi pale. Kama wewe ni mama wa nyumba, weka mume wako, mwambie penye umetoka pale, kama kuna kitu utakificha hapa, hawafichani chochote. Ambia Mungu chenye umefanya. Kesho yake akitoka atakuwa na kutetemeka, kuishi kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Atasema siku hizi mke wangu ni nabii, ameona paka penye nimetoka. So tunaishi kwa hofu sasa. Kutembea ni nini? Ni kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunataka tuishi kwa hofu na kutetemeka kwingi. Maana Kristo anarudi. Tunafaa tuwe tayari na tunatarajia tuwe wote wapi? Kule mbinguni atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Natumai mtumishi uko sawa? Aya, sema kitu mtumishi.
Na swali kutoka
Tutakuwa tumemaliza hiyo sehemu mtumishi anapomaliza swali na tunasonga kwa hatua nyingine.
Bwana Yesu awabariki. Nina swali moja kutoka katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 52 mpaka hii 59. Je, umezungumza kwa habari ya kwamba tunapotaka kula chakula tuzungumze kwamba huu ni mwili. Hapa Wayahudi waliposhindana kuhusu huu mwili, alikuwa akimaanisha nini? Chakula kama tunavyokula na kupika ama kitu kingine?
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Chakula ninachozungumzia kile kimepikwa ni kwa ajili ya huu mwili. Tunaelewana? Lakini kuna kile cha imani ambacho kwa imani unakitia humu ndani. Ndani mwa kile chakula ambacho umepika. Ili kinachoonekana hiki kidili na huu mwili unaoonekana, na kile cha imani kiende kidili na yule mtu wa ndani. Tunaelewana? Maji unakunywa kwa ajili ya kutunza ngozi ya huu mwili, lakini maji ambayo pia ni umeyageuza ndani kuwa damu ya Yesu inaenda inaosha. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Maana kinachofanya huu mwili utende dhambi, tena kinachoutia nguvu ya kutenda dhambi, sio kile chakula ambacho kinaonekana, ni yule mtu wa ndani. So ukimlisha na mwili wa Kristo, huyo mtu wa ndani hata kuconfuse in any way. So tunalisha huyu wa nje na tunalisha na yule wa ndani, ili huyu azidi kuwepo, kuwa na nguvu na kuwa bila magonjwa. Ili unajua huu uliosimama hapa sio ndio unahubiri. Tunaelewana mtumishi wa Mungu? Hili ni sanduku tu limebeba yule mtu ambaye anakuhubiria leo hii. Bwana Yesu asifiwe. So hili sanduku linalishwa na kile chakula kinachoonekana, lakini yule anayehubiri leo hii ndiye anakula kile cha imani, chakula cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Sawa, nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa. Ningependa tu kufahamu kwa hiki ambacho alikuwa anazungumza Yesu hapa, alikuwa anamaanisha mwili wa ndani, sawa, si ndio? Ni kitu gani hasa?
Mwili wa ndani unakula. Mwili wa ndani ni mwili wa Yesu Kristo, na mwili huo haulishwi kwa hiki chakula, unalishwa na mwili wa Kristo wenyewe. Unaelewa? Unavyoishi hivyo, huu mwili uko nao, kumbuka sio wako. Huu wa juu ni sanduku tu ambalo Imefunika mwili wa Kristo ndani. Ndio maana Biblia inatuambia, au hamjui ya kuwa miili yenu hii sasa ni hekalu. Hekalu ilikuwa tu ni kifuniko cha mahali patakatifu ambapo palikuwa pametengenezwa. Sasa tunachodili nacho sasa, hatudili na hili. Tunachoangalia kitu ambacho kilikuwa kinahakikishwa kutokana na kulingana na Torati, kilichokuwa kinalindwa sana, mtumishi wa Mungu, nadhani unaelewa. Haikuwa hili, ilikuwa ni haya madhabahu, maana yalikuwa yamebeba patakatifu pa patakatifu. Sasa ninapozungumza, Wayahudi wao waliona huyu mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa nje, lakini Kristo alikuwa anazungumzia yule mtu wa ndani, ambapo Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 3:16 ya kwamba na Roho wa Mungu anaketi ndani yenu. Sasa huo mwili wa roho ambao tunazungumzia ndio huo, haulishwi kwa chakula ambacho kinashikwa, tena sio kwa damu ya kawaida hii. Sasa ndio unaona tunachukua chakula cha imani hiki ambacho ni mwili wa Kristo, tunalisha nacho yule mtu wa ndani. Maana sio mwili huu ambao huwa unafanya dhambi, ni yule mtu wa ndani anatuelekeza. Tunaelewana, mtumishi wa Mungu? Na huyo mtu wa ndani ndio tunazungumzia kwamba ndiye ataishi, ana umilele, ataishi motoni au ataishi mbinguni. Tunaelewana, mtumishi wa Mungu? Sasa huyu mtu wa ndani tunayezungumzia akilishwa na hiki chakula cha kuoshwa kila siku kwa dhambi ili asiwe na dhambi na awe na afya, awe yani na uhusiano na Kristo, sio shetani anatawala. Kila mwili wa Kristo hautakuwa na mawazo kuhusu vitu vya shetani wala dhambi. Huyu mtu ataishi mbinguni, hataishi motoni. Huu mwili sio ndio utaenda motoni, watumishi wa Mungu. Mchungaji alitusaidia ile siku tukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu mtu ambaye tunazungumzia, huyo mtu wa ndani. Tunaelewana? Kabla magonjwa yafike kwenye huu mwili, huyo mtu atakuwa amepigwa huko ndani, hana uzima. Akipigwa akose uzima, ndo matokeo yake unaanza kuyaona. Huyo mtu wa ndani akakosa kuwaza kuhusu Kristo, akaanza kuwaza usherati. Ukiona usherati unajitokeza nje ya mwili, huyo mtu wa ndani hana uzima wa Kristo, ana uzima wa kishetani. So huu mwili wa nje unaelekezwaga na yule mtu wa ndani. Umeelewa, mtumishi wa Mungu?
Sijaelewa.
Sawa, tutakutana nje tuelezane vizuri. Lakini nashukuru Mungu watumishi wameelewa. Tunazungumza kuhusu mtu wa ndani, kuhusu wokovu. Wokovu, mtumishi, wokovu unakuanga kwa huu mwili. Huyo mtu wa ndani akijazwa wokovu na tunaanza kuona kwa huu mwili. Unaanzia ndani nje. Bila afya ndani, hiyo tunaanza kuona sasa kwa nje. Kipindupindu haianzii huku nje, ni kwa ndani kwanza. Na haianzi kwa sababu huyo mtu anaishi, akipigwa akose sasa. Okay, kwa nafasi nyingine wana madaktari au wana saikolojia huwa wanaita kuna kitu huku ndani kinacho shughulika na kuna kitu inaitwa, wao wanaita immunity. Wao wanaita immunity ndiye anapigana na magonjwa, lakini kusema kweli hilo ni jina tu, lakini au kinga. Lakini Bwana alituumbia ni mtu. So huyu mtu, characteristic number 1, ili mtu awe mzima anafaa afanye nini? Ale. Si ndio watumishi wa Mungu? Sasa huu mwili, Paulo anatuambia chakula ni kwa tumbo na tumbo ni la, lakini Bwana atafanya nini? Sasa kila ambacho hakitaharibika hiki ndicho tunazungumzia. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Kuna mahali penye haupati, nani ameelewa tu kila ambacho ninazungumzia watumishi wa Mungu? Tumeelewa wote. So tutapatana pale nje, tutazungumza zaidi mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, ulikuwa na maelezo kidogo.
Mimi nilikuwa mtumishi, nilikuwa kwenda
Sawa, msaidie mtumishi. Microphone hii hapa.
Uelewe hivi kwamba kuna kuvaa mwili mpya, atavalishwa yule mtu wa ndani, na huo mwili, huyo mtu wa ndani, huo mwili huo sasa ambao anaozungumza huyo mtumishi, nafikiri kwa sehemu hiyo hili eneo hili nafikiri kila mtu analielewa. Alivyosema mtumishi wa Mungu ndivyo anayezungumzwa. Kuna watu aina mbili, huu mwili wa nje na mwili wa ndani.
Wa ndani.
Anayezungumzwa katika mambo ya kiroho ni yule wa nje.
Yeah.
Kwa hiyo mtumishi huko sasa.
Sasa kwenye chakula kimoja, mtumishi, kwenye chakula kimoja chenye kimepikwa hiki chenye kimepikwa kinadili tu na huyu mtu wa nje peke yake. Unaelewa?
Amen.
Sawa? Chakula chenye kimepikwa huwa kinafaidi nini? Kinafaidi roho.
Hapana, mwili.
Kinafaidi nini, mtumishi? Chakula chenye kimepikwa kinafaidi nini? Roho au mwili? Mwili. Unaelewa? Tuna miili miwili. Ukila hicho chakula na hujaweka ndani mwili wa Kristo, utakuwa umefaidi tu hiki cha huu wa nje. Cha ndani kitakuwa na njaa.
Na kile chakula cha ndani ili nishibe mimi wa ndani.
Imani, kuwa na imani ya kwamba Kristo ameingia kwenye chakula hiki. Unaelewa mtumishi? Umepata vizuri? Umeelewa sasa?
Sasa nimeelewa.
Ameelewa.
Amesema hivi. Hapa alikuwa anamaanisha neno.
Neno. Sawa.
Kwamba hiki chakula ni neno la nani?
Sasa Kristo ni neno. Sasa neno hilo, sikiliza.
Okay, nimeelewa.
Neno bila imani haliwezi likafanya kazi. Unaelewa? Neno bila imani halifanyi kazi. Sasa chukua neno, ongeza na imani. Inamaanisha neno alilolisema hilo kwamba
Yeye ni nini? Ni chakula. Chukua hilo neno kwa imani, weka kwenye hiki chakula na kinaenda kulisha yule mtu wa ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana watumishi. Asante sana watumishi, Mungu awabariki sana. Asante sana. Maswali tu, okay, sawa, uliza tu mtumishi, uliza. Tunakuja kwako ndugu daktari. Pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Uponyaji ni sehemu ya wokovu. Ni kwa nini? Sasa wakati Kristo anaenda mijini, sokoni na kila mahali, watu hawakuwa na yani kumlazimisha kwamba aje amguze mtu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakawaweka watu sokoni, na kila alipopita pindo lake likigusa mtu na anafanya nini? Anapona. Na kila aliyepona hakurudi tena kwa dhambi wala kwa kuenenda kwa njia zake. Ni kwa nini? Maana kupitia huo uponyaji wokovu pia umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mfano mwingine ni ule uokovu uliojumuishwa na uponyaji, ni pale yule jamaa mwenda wazimu yule aliye katika Luka 8:35. Wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepakawa na pepo. Sasa ukiona Biblia inasema kwamba amepona na alikuwa na pepo, na kinachotuonyesha kwamba amepata pia na uokovu ni ameketi wapi? Miguuni mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uponyaji unakuja pia na uokovu. Haleluya, watumishi wa Mungu. So ndio tunasema Kristo ameshatoa tayari uponyaji wetu. Uponyaji umejificha wapi kumbe? Uponyaji wa miili yetu ndani ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na uokovu, amini kwamba una pia uponyaji. Maana Isaya 53:5 inasema kwa kupigwa kwake Na kuchukuliwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Sasa amini ya kwamba ndani mwa wokovu pia nina nini? Afya ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuone Matendo ya Mitume 4:4, tuanzie 8. Biblia inasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Sikiliza. Jina la Yesu, tunaposema jina la Yesu, hili jina ukiliamini ndani mwako kunakuwa na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani mwa hilo jina au ndani mwa huo wokovu kuna nini? Uponyaji. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba sisi tuna wokovu ndani mwetu na magonjwa yanatutesa. Tugundue siri leo ya kwamba ndani mwa wokovu tuna nini? Uponyaji. Biblia inasema walipoweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa walifanya nini? Walipona. Hizi ndizo ishara ambazo sisi tunapaswa kuwa nazo katika makanisa yetu. Kila sehemu kwenye ibada tuwe na ishara kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wokovu ndani mwetu unakuja na uponyaji, na ishara hizi lazima tutembee nazo. Hata nashukuru Mungu kwa sababu tukiwa tu hivi, niko 100% sure au nina 100% ukweli ya kwamba kuna yule alikuja na mwili uliokuwa dhaifu, lakini kwa kuamini kwa neno ambalo linahubiriwa hapa, mwili wake sasa hivi upo vizuri. Kunaye mmoja hapa ainue mkono juu tuone. Kama kuna mmoja ulikuwa na mwili dhaifu, ulipokuwa hapa wakati neno lina neno ukapokea uponyaji. Haya, kuna yeyote ambaye ana mwili dhaifu, kuna ugonjwa hauhisi vizuri, inua mkono juu. Ehe. Unaumia mama? Kuna kitu kinakuuma? Nini? Pamoja na nini? Na vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini kwamba Kristo anaweza akakuponya? Unaamini? Watumishi wa Mungu tu, kabla ya kuendelea, maana hii ni topic ambayo tuko njoo tu watumishi wa Mungu walio na imani na wanaoamini kwamba Kristo anaweza akamponya, tuweke pamoja mikono juu ya mama huyu alivyotutuma. Macho sasa hivi yanauma. Yanauma sasa hivi. Yanauma. Tumbo je? Linauma sasa hivi. Watumishi njoo. Tuweke mikono kwa imani, tukiamini kwamba mama huyu anapata uponyaji. Tunataka neno la Isaya 53:5 litimie sasa hivi. Simama tu mama, simama tu. Wewe ni mwenzetu tu. Kwa hivyo kama mama unaamini ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo unapata uponyaji, nataka tushuhudie huo uponyaji sasa hivi. Mtumishi wa Mungu, tumwekelee mkono mama. Usikae mbali naye, songa karibu. Tumwekelee mkono kwa imani. Tunataka tuone mama akipokea uponyaji. Bwana, tunataka neno lako katika Isaya 53:5 likatimie juu ya mwili wa mama huyu. Umesema kwamba Bwana, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana, katika Mathayo uliwaponya watu ili kutimiza unabii ulionenwa na nabii Isaya ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ulichubuliwa na kuteswa, mwili wako ukafanyika kama hamba ili sisi tupate kupona. Na kwa uwezo na mamlaka tulionao kwa jina la Yesu, Naamuru kila aina ya magonjwa yaliyo katika mwili wa mama huyu yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru maana huu ni mgao wetu kama wanao. Asante Bwana. Asante Bwana kwa kumtembelea. Asante Bwana kwa kumponya na kumwokoa. Asante kwa kumwokoa na vidonda vya tumbo kutoka kwenye kichwa chake mpaka unyayo wa mguu. Kila magonjwa yaliyo katika mwili huu tunaamuru yatoke katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru yatoke katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya macho na vidonda vya tumbo na kila maumivu yaliyo katika mwili huu katika jina la Yesu yatoke kwa mamlaka na nguvu tulizo nazo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakushukuru Mungu. Asante kwa kumponya na kumweka huru na magonjwa katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mama, unasikiaje sasa? Geuka tuangalie huku tuone maumivu bado au mwili uko vipi sasa? Mwili uko vipi sasa? Sema tu kwenye mic.
Nasikia mwili umekuwa mwepesi, alafu nasikia kitu kimenigusa Roho Mtakatifu. Yanisema maneno mengi, lakini nasikia nafuu.
Uko vizuri sasa. Na macho je?
Macho huwa naona vizuri sasa.
Macho unaona vizuri sasa. Asante Mungu, tunakushukuru. Na kichwani hapa. Sasa wewe. Haya, watumishi tuweke mikono hapa tena, kazi inapatikana. Wapi mzee? Hapa hapa. Hapa. Baba wetu mtakatifu, Mungu unayeishi na kutawala, kwa mwanao ili kufa msalabani kwa ajili yetu. Kazi aliyoikamilisha pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili yetu Yesu, ilikuwa ni kwa ajili yetu Mungu wetu. Asante kwa kumtuma Kristo ili aje alipe kila kitu kwa ajili yetu. Bwana, leo hii katika Isaya 53:5 umetuambia kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Neno hilo Bwana tunaomba litimie juu ya mwili wa ndugu yetu huyu kwa jina la Yesu Kristo, na kwa mamlaka uliyotupea kama watumishi wako, tunaamuru magonjwa yaliyo katika mwili huu kutoka kwenye kichwa mpaka unyayo wake kwamba yatoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uliwaponya watu katika vitabu vya Injili ili kutimiza unabii aliyoutoa nabii Isaya. Neno hilo Bwana litimie juu ya mwili huu, ya kwamba kwa kupigwa kwako mzee huyu amepona. Kila maumivu yaliyo katika mwili huu kutoka kwenye unyayo mpaka kwenye kichwa chake, na yaamuru yatoke katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kumponya. Asante Bwana kwa kumponya. Tunakushukuru Bwana kwa kumkuza na kumponya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Mwili afadhali sasa hivi unalegea legea, ulikuwa unabana kama nazi. Sasa hapo ndio nilikuwa na shida.